Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sasa kwenye issue ya usajili wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, of course ni moja kati ya story ambayo kwa namna moja inaumiza upande mwingine, lakini pia kwa namna moja inafurahisha upande mwingine. Kumbuka Simba na Yanga, nilisema siku zote kwamba Simba na Yanga hawa ni watani wa jadi. Hawa ni watani wa jadi, na ndio maana kuja kiangalia kwenye swala la kuuziana mchezaji wao kwa wao ni ngumu sana. Watauziana, lakini ni ngumu sana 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 sana. Na ndio maana sasa mpaka leo kuna baadhi ya watu hawaamini kwamba Mwamba Lusaka amesajiliwa na klabu ya Yanga ama Mwamba Lusaka bado hajaweza kusajiliwa na klabu ya Yanga. Lakini tuzungumzie kwenye issue ya faida na hasara zake. Mwamba Lusaka mpaka sasa hivi ana miaka 30 na above. Kwa jinsi ambavyo inaonyesha kwamba ana miaka 31 mpaka sasa hivi Mwamba wa Lusaka. Lakini kwa nini Simba ilikuwa inamhitaji? Nilisema kwamba Simba ilikuwa inamhitaji Mwamba wa Lusaka kwa sababu mpaka sasa hivi wanachoona ni kwamba hakuna replacements ya Mwamba wa Lusaka ndani ya klabu ya Simba. Ndio maana sasa Simba walikuwa wanamhitaji kwa udi na uvumba sana Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka aendelee kusalia katika mitaa ya Msimbazi ili Simba aweze kusaidia katika harakati zake za kwenda katika hatua ya semifinal. Kwa sababu gani? Ni muhimu sana. Issue ni moja, ni kwamba Mwamba Lusaka amekuwa muhimu sana kwenye klabu ya Simba kwa sababu ya ule mchango wake ambao ameuonyesha katika msimu kadha wa kadha ambao amecheza ndani ya ligi ya Tanzania, hasa akiwa ndani ya klabu ya Simba. Nilisema kwamba Mwamba Lusaka kuna mechi zingine alikuwa anazibeba yeye mwenyewe, na ndio maana sasa Simba walikuwa na kila sababu ya kumshawishi kwa namna moja ama namna nyingine aweze kubakia katika mitaa ya Msimbazi, wakiamini kwamba bado yuko kwenye sehemu ya project ya klabu ya Simba ya kwenda katika hatua ya semifinal. Lakini mwisho wa siku Mwamba Lusaka anaondoka, anaelekea wapi? Mwamba Lusaka ameondoka, anaelekea kwenye klabu ya Yanga. Kumbuka hawa wote wanatoka katika mtaa wa Kariakoo. Tofauti yake tu ni mwingine Msimbazi, lakini mwingine anatokea mtaa wa Jangwani. Lakini hawa wote hata kuanzishwa kwao, mwingine kaanzisha 1935, mwingine 1936. Hawa wote ni watani wa jadi. Sasa huu utani wa jadi bado unaendelea. Anatoka Simba anaenda Yanga. Watu wanasema wengine kwamba umri wa Mwamba Lusaka ni mkubwa. Kama ni mkubwa, kwa nini hadi hatua ya mwisho Mwamba Lusaka alikuja kimya kimya? Na taarifa ambazo zilizopo ni kwamba kumbe toka mwezi Mei Mwamba Lusaka alikuwa ameshasaini mkataba ule wa awali na akaingiziwa akishika uchumba.
Kwanza ni biashara. Yaani unajua kuna vitu ambavyo pengine tunaweza tusizielewe sana ambazo ziko hapa. Biashara, kwa sababu hapa kuna GSM kampuni. Hapo hapo kuna Mo Group ambao ni kampuni pale. Kuna biashara ambazo ziko. Sasa kuondoka kwa Clatous Chota Chama, kuna mambo mawili ambayo yako nje kabisa na kile ambacho tunakifikiria sisi. Nje ya uwanja ni ndani ya pitch. Kuna nini ndani ya pitch? Kwanza kabisa hawa watu wanafanya biashara mbili tofauti. Lakini utofauti wao unakuja kwenye swala zima la utekelezaji wa majukumu. Rejea kile kitu ambacho kilifanyika chini ya Florentino Perez. Mara nyingi tunamtoleaga mfano baada ya kujiuzuru mwaka 2017, 2007 anajiuzuru, 2007, 2008 anajiuzuru. Baada ya kujiuzuru anasema kwamba zilisheki sana biashara zake. Baada ya biashara zake kusheki akaamua kurudi, anarudi kwenye klabu. Baada ya kurudi kwenye klabu akamfuata James Rodriguez kule Colombia. Kwa nini amemfuata James Rodriguez ambaye ni mchezaji ambaye hakuwa hata kwenye hot cake kiasi hicho, hakuwa hata kwenye fire kiasi hicho? Ni kwa sababu ya biashara. Kwa hiyo kuondoka kwa Simba Sports Club, Clatous Chota Chama, ina maana kwamba ni kuvuta biashara. Alichokifanya Engineer Hersi Said ni kwanza kaangalia kwa engo zote mbili, kwa maana kwamba ushawishi kwa upande wa biashara, ushawishi kwa upande wa ndani ya uwanja. Lakini usisahau kwamba hawa watu wana digital platform nzuri sana na social network ambazo wanaziendesha. Kwa hiyo kama wanaziendesha hizi kwa weledi mkubwa, tutambua ya kwamba wapo kwa ajili ya kutengeneza wafuasi wengi kule. Tunatengenezaje wafuasi wengi? Lazima tumfuate mtu kama Clatous Chota Chama ambaye kwanza atakuja na wafuasi wake ambao na yeye atawaleta. Lakini nje na hapo atakuwa na faida ndani ya uwanja kulingana na uzoefu kama ulivyosema. Nenda kafuatilie ama kukumbuka swala zima la rais wa Real Madrid vile vile anataka urais wa Real Madrid, si ndio?
Alimfuata Luis Figo. Luis Figo ambaye alikuwa ni wa moto sana pale Barcelona. Wa moto sana ndio tegemezi pale Barcelona, lakini akamchukua Luis Figo akamleta Real Madrid. Lakini hii ndio ilikuwa moja kati ya kampeni yake kubwa kuonyesha kwamba kwanza nje na kupata tu urahisi, biashara zake zinazungumzwa duniani kote. Leo hii alichokifanya Young Africans chini ya Engineer Hersi Said ndio kile kitu ambacho tumekuwa tukikisema kila siku kwamba mpira wa miguu hauhitaji tu kuboresha ndani ya uwanja. Unahitaji ndani ya uwanja uwe vizuri, lakini pia nje ya uwanja uko vizuri, kwa maana kwamba biashara zako zitulie. Tunakuja kwenye swala zima la uongozi, lakini pia swala zima la ushawishi. Mimi kama shabiki wa Young Africans niko huku, let's say kwamba niko huku Maswa, ama shabiki ambaye yuko huku Maswa anaijuaje thamani ya Young Africans pasipo kumletea vitu ambavyo anataka? Kwa tunamleteaje vitu ambavyo anavitaka? Lazima tutengeneze mechanism nzuri ya kuleta wachezaji ambao wako kwenye hot kick ili kusudi wasalie hapo. Leo hii marehemu Yusuf Manji tunamsema hapa, alicheza karata moja kubwa sana ya Kelvin Yondan. Unakumbuka Kelvin Yondan ndo alikuwa Simba pale. Alafu Simba ndo ilikuwa ni hatari sana pale Simba. Kelvin Yondan ndo alikuwa tegemezi center half. Anamchukua pale anamleta Young Africans. Nenda kaliangalia sakata la Juma Kaseja. Yuko Simba Sports Club wa moto sana Simba pale. Lakini baadaye alichokifanya marehemu apumzike mahala pema peponi Yusuf Manji ni kuhakikisha kwamba ili kusudi biashara yangu izungumzwe zaidi, timu yangu ifanye vizuri zaidi, tutengeneze mashabiki na wafuasi wengi zaidi, lazima nikamchukue mtu pale Simba Sports Club. Tunachoangalia hapa ndani sio ushindani ndani ya uwanja, nje ya uwanja tunatengeneza nini? Unaona? Kwa hiyo yani mpira wa miguu sasa hivi unachezwa kwa akili kubwa sana. Quality Group alipokuja na nilia hawakuwa na performance nzuri. Juma Kaseja hata mtu akiwa pale ananisikiliza sasa hivi atajua tu Juma Kaseja alipokuja Young Africans hakuwa na maajabu makubwa. Sawa? Lakini angalia jinsi ambavyo alipokelewa. Lakini pia nenda kamwangalia mtu kama Emmanuel Okwi, japo Emmanuel Okwi na yeye mara aende mara fanya, lakini alikuwa ameshafanya, ameshatoka kwenye form ya hali ya juu, hakuperform vizuri. Lakini ameenda wapi? Ameenda Young Africans. Ni kwa sababu ya biashara. Iko mifano mingi sana ambayo inafanyika pale, mifano mingi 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 mikubwa ambayo watu wengi wanaitumia, wafanyabiashara wengi duniani wanaitumia, hasa wanaomiliki hizi klabu kubwa kubwa.